Hakika ya makaburi haya yamejawa na giza ala ahli, kwa wale watu wake. Wa inna Allaha yunawwiruha lahum bisalati alaihim, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala huyatia nuru kwa makaburi kwa yale maombi yangu kwa wao. Yanaiza makaburi yao, lakini maombi yangu nikiwaombea makaburi yanakuwa na mwangaza. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Hudhaifa Allah mridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yanha 'anil na'i, kwamba hakika ya Mtume sallam alikuwa akikataza nini? An-na'i, kutangaza kifo, tangazo la kifo, yale Mtume alikataza yale. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu. Na alikataza kuhusu mtu ambaye yeye kafiwa na yupo na watu wa kumzika, yupo nao. Ama akiwa mtu kafa na ni mgeni katika mji na hana wa kumzika, huyu jaiz kuhusu nini? Kumtangazia ili watu waje wamzike. Lakini si kwamba julikana kabisa, yani habari zishaenea, watu wanajua familia yake wapo kwamba fulani kafa, bado pia haitoshi, lazima maiki iwashwe kwanza, lazima maiki iwashwe. Na sasa hivi yani wale wazee wale hawana nguvu tena, vijana ndio wanaingia kwenye hizi kazi hizo. Ukitazama vijana sasa mkuta kijana pale, ehe, atafanyikana, lakini atoa mpaka location kwamba kutakuwa hivi hivi, atazikwa sehemu fulani, na ndio mambo yakaenda mpaka watu wakaenda kwenye mazishi na ndizi kwamba kuna wali huku, mtu ana ndizi mfukoni hivi, akifika tu pale pashangaa mikono mfukoni hivi, ah, hizi ndizi zatoka wapi? Kumbe upo nayo mfukoni toka kwao, katoka nayo, jua kabisa nikienda huko itabiana kuna show, haenda enda kula. Wallahu musta'an. Wa Nabi Huraira, na mfano wa tukio la Mtume kumtangazia mtu ambaye hana watu wa kumzika ni huyu An-Najashi na wa kumswalia. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallam naa an-Najashiyya fil yawmi alladhi mata fihi, alimtangazia An-Najashi kwenye ile siku ambayo yeye alikufa. Na An-Najashi huyu alikuwa akiitwa Ashama Malikul Habasha. Ashama ambaye ni mfalme wa wapi? Wa Habasha, Ethiopia huko. Na amesema Imam Tabari kadhalika na kundi kubwa katika ulama kwamba ilikuwa kufa kwake ni kwenye mwezi wa Rajab mwaka wa 9 Hijiria. Na amesema baadhi yao kwamba la, alikufa kabla ya Amul Fathi, ule mwaka wa kufunguliwa Maka, alikufa kabla ya hapo. Wa kharaja bihim ila al-musalla, na mtume akawatoa wao kwenda kwenye musalla, akawatoa wao kwenda kwenye musalla, kwa maana twendeni huku tukamswalie. Fasaffa bihim wa kabbara alayhi arba'an, akawapanga safu yeye na akampigia takbira Najashi zile za kumswalia 4. Ingawa kuna khilafu na khilafu kwamba takbira ni ngapi. Kuna wengine wameona kwamba kuna 5, wengine kuna 6, wengine kuna 7, wengine mpaka 8 takbira za nini? Za maiti zile, ila ambazo ni aqwa zaidi na ndiyo aktharu amalan bih ni takbira 4 hizi. Na Al-Imam Al-Albani kwenye Ahkamul Janaiz kazielezea, nadhani tuliosoma kile kitabu tuliyaona hayo, muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie na baba yake amesema kadhalika kuwa sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akiwa anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anasema, ma min rajulin muslimin yamutu, hakuna mtu yoyote muislamu atakayekufa, hakuna muislamu yoyote atakayekufa, fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shaffa'ahumullahu fihi, rawahu Muslimun. Kwa maana hakuna yoyote atakayekufa katika Uislamu kisha kwenye jeneza lake kumswalia wakasimama watu 40 ambao hawamshirikishi Allah, isipokuwa watu hawa Allah atawafanya uombezi kwake. Hii ni fadhila na faida kubwa ya kumpokesha nani Allah, kama alivyolisema hilo Sheikh al-Bassam na wengine katika ulama kwenye kutafsiri hadithi. Wa an Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, kutoka kwa Samura ibn Jundub Allah amridhie, qala, amesema sallaitu waraa an-nabiy sallam ala imra'atin Matat fi nifasiha faqama wasataha, na pia yasomeka wastaha hivyo. Niliswali nyuma ya Mtume sallam kwa mwanamke ambaye alikufa kwenye nifasi yake, kwenye damu yake ya uzazi. Alipokufa Mtume akasimama katikati kwake. Na hapa yaonesha na yameelezewa hayo kwamba mwanaume hukaliwa usawa wa kichwa, mwanamke katikati. Yameelezewa na ulama hayo, na pia kuna maelezo ya Imam Ibn Uthaymeen kwenye hilo hapa kwenye kitabu. Muttafaqun alayhi. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhi amesema, wallahi laqad salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ibnai Bayda fil masjid, kwamba hakika aliswali Mtume sallam kuwasalia watoto wawili wa Albayda. Na Albayda, kwanza hawa watoto wawili hao ni Sahalun na Suhail, au ibnai, watoto wawili hao ni Sahal na Suhail, na Bayda ni mama yao ambaye alikuwa akiitwa Da'du, baba yao alikuwa akiitwa Wahb ibn Rabi'a al-Qurashi, baba yao. Hivyo Mtume anaapa kwamba kuhusu nini, aliwasalia wapi hawa? Msikitini, kama tulivyoona kule kwamba Mtume kwenye swala ya Idi haikuthibiti pasi na dharura wakaswali wapi? Msikitini. Ila swala ya maiti ya juzu kumswalia mtu msikitini, ila aula ni kumswalia nje ya msikiti kiwanjani kaidi vile. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea al-Imam Muslim, na kuna maelezo marefu ya Ibn Baz, ila yamekuja yakaelezea hadha alhadithu dalilun sahihun sarihun ala annahu la ba'sa fi salati ala aljanaiz fi almasjid. Elezea maelezo kwamba hakuna makosa kuswalia maiti msikitini. Wa an Abdurrahman ibn Abi Ya'la qala, amesema kutoka kwa Abdurrahman ibn Abi Ya'la amesema, kana Zaid ibn Arqam yukabbiru ala janaizina arba'an, ilikuwa Zaid ibn Arqam akileta takbira kwenye majeneza yetu sisi. Na tulisema aljanaiz, tuelezea jana aljinaza waljanaza tofauti yake, na kwamba kuna khilafu kwenye hilo kwamba neno lina maana moja au maneno yenye maana moja au ni maneno yenye maana tofauti kama ilivyotofautiana kwenye upande wa ibara. Na Zaid ibn Arqam ana tukio kubwa sana lilifanya huyu Makka wakati Uislamu hapo katika hali ya udhaifu, na nilitaja hili. Alifanyaje? Alitoa nyumba yake. Naam, ahsantu, barakallahu fikum. Jambo jingine, alipotoa nyumba yake alikuwa na miaka mingapi? Ikhtalafa alulama, ikhtalafa aqluk. Alikuwa na miaka 16. 16. Wa annahu kabbara ala jinazatin khamsa, na kwamba kuna siku alileta takbira kwenye jeneza fulani la mtu aliyekufa, au ala janazatin khamsa, alileta takbira tano. Fasaltuhu Abdurrahman ibn Abi Ya'la anasema kwamba nikamuuliza Zaid ibn Arqam, mbona umezidisha leo tushakuzia waleta nne, leo mbona umeleta tano? Faqala, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukabbiruha, rawahu Muslimun wal arba'a. Alikuwa Mtume sallam akizileta takbira hizo tano. Tumeona kwamba al-amru madha wasi, lakini fihi khilaf, lakini fihi khilaf. Wa an Ali radhiyallahu anhu, na pia Sheikh Fawzan al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kile kitabu Ahkamul Janaiz kataja maelezo mazuri kuhusu hizi idadi za takbira. Hivyo wa annahu kabbara ala Sahl ibn Hunayf sita, kwamba Ali ibn Abi Talib ali mleta takbira Sahal ibn Hunayf takbira ngapi? Sita, takbira sita. Waqala innahu badriyun, na akasema kwamba huyu yeye ni katika walioshuhudia nini? Vita vya Badri, vita vya Badri. Na katika maelezo ambayo kayataja Sheikh Albani amesema wa amma sittu was-sab'u fafiha ba'd al-athari al-mawqufa walakinaha fi hukmi al-ahadith al-marfu'a لأن بعض كبار الصحابة أتى بها على مشهد من الصحابة دون أن يعترض عليه أحد منهم.
Alikuwa yanaelezea kuhusu takbira zile 6 na 7, kwamba hili jambo hili kuna ndani yake athara ambazo ni mauqufa, lakini zina hukumu ya kwamba ni marufuu. Hizo ni mauqufa, lakini zina hukumu ya kwamba ni marufua, kwa sababu wakubwa katika masahaba walizileta hizo juu ya mkusanyiko na jopo kubwa la masahaba pasi na yoyote katika watu kuwapinga hivyo. Na kama ingelikuwa ni khilafu sunna na sio sawa, ingepingwa. Masahaba walikuwa hawana mudahana katika dini, kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, walikuwa hawana masahaba hicho kitu. Ukikosea hawakuachi. Kama sasa hivi kusema kwamba mafriji yetu hayagandishi, ni mtu ni mbea alafu ajipa sifa mzuri. Yaani kule kusema mtu ni mbea unaweza kusema friji lake haligandishi. Sema tu mbea basi yaishe, sema tu wewe mbea. Ni friji lako haligandishi. Nyumba yangu mimi bwana ya bati haiashi maji. Yaani kwamba ukimpa kitu ongea hapo ni mbea hana siri. Wallahu almusta'an. Hili jambo walikuwa nalo masahaba, lakini kwenye dini na kwenye haki na kwa usulubu wa sawa. Rawahu Sa'id ibn Mansur wa asluhu fi al-Bukhari. Hadithi hii ipo kwa Sa'id ibn Mansur na asili yake ipo katika nini? Ipo katika Sahih al-Bukhari. An Jabir radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir Allah mridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukabbiru ala janaizina arba'an wa yaqra'u bi fatihati al-kitabi fi at-takbirati al-ula, rawahu ash-Shafi'i bi isnadin dha'ifin. Alikuwa Mtume sallam akitakbira kwenye majeneza yetu sisi nne, na alikuwa akisoma suratul Fatiha kwenye ile takbira ya mwanzo. Kaipokea nini? Kaipokea athari hii Al-Imam Shafi'i kwa sababu iliyokuwa dhaifu. Na pia kuna waliosema mahanafi wao wanaona kwamba Hanafia wale atba'u al-Imami Abi Hanifa wale wanaona kwamba kwenye swala ya maiti hakuna kisomo, wanaona hivyo. Lakini Al-Imam Al-Albani kawaradi vizuri, yani kwa nini isiwepo? Kwa kitana kwenye ahkamu ya janaizi ya maelezo yapo, maelezo yapo. Wa an Talha ibn Abdullah ibn Auf radiyallahu anhu qala, kutoka Talha ibn Abdullah ibn Auf Allah mridhi amesema, sallaitu khalfa ibn Abbas ala janazatin faqara'a fatihatal kitabi faqala lita'lamu annaha sunnah. Kama niliswali kuliswalia jeneza, niliswali nyuma ya Abdullah ibn Abbas kuswalia jeneza, kwa maana maiti hapa, akasoma suratul Fatiha, kwa maana akadhihirisha sauti kwa hapa kwa jinsi ilivyokaa mujibu wa hadithi. Kisha akasema litaalamu annaha sunna, nimefanya hivi ili mjue kwamba sunna, mjue kwamba sunna. Na wa mahanafi athari hii au hii hadithi wameleta tawili yao hapa, ila Sheikh Albani kaipinga na kairadi hiyo tawili. Rawahu al-Bukhari. Na ukitaka uone radi za kielimu wewe tazama radi kama za Sheikh Albani hao, utaona yani kwamba amkosoa mtu kitu kwenye jambo fulani, utaona masail fiqhiyya sawa, masala ya fiqh, lakini vile anavyojenga hoja, anavyojenga hoja. Wallahu almusta'an. Wa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Auf ibn Malik Allah mridhi amesema, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala janazatin fahafidhtu min duaihi, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliswalia jeneza, maana maiti, nikahifadhi katika maombi yake aliyoomba Mtume, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqqihi min alkhataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, ila akhiri ad-du'a. Lakini ewe Allah, nakuomba Allah, ighfir lahu warhamhu, msamehe na umrehemu, waafihi wa'fu anhu, na umpe afya yeye na umsamehe, waakrim nuzulahu, na uyatukuze maingilio yake pale ambapo atashukilia na kufikia pale patukuze, awasia mudkhalahu, na tanua maingilio yake, kaburi liliwe nene, kwa sababu imethibiti kaburi kumbana mtu mwovu kwenye hadithi ya Al-Bara ibn Azib ambayo kaitaja Imam Abu Daud. Waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, na muoshe yeye kwa maji na theluji na barafu. Wanaqihi min alkhataya, na mtakase kutokana na makosa. Kama yunaqa thawbu alabyadu min ad-danas, kama ambavyo hutakaswa nguo Nguo nyeupe kutokana na makosa, afwan, kutokana na madoa, minadhanas, kutokana na madoa. Wa abdilhu daran khairan min darihi, na umbadilishie nyumba iliyokuwa bora kuliko nyumba yake hii ya dunia. Wa ahlan khairan min ahlihi, na ahl hapa ina maana ya mwenza, kama ni mke au ni jamaa au watu wale waliokuwa akikaa nao. Kwa hiyo mpe watu bora kuliko watu wake wa duniani. Wa adkhilhu aljanna, na umuingize yeye peponi. Kadhalika waqihi fitnata alqabri wa adhaba an-nar, waqihi fitnata alqabri wa adhaba an-nar, na umkinge yeye na umuokoe kutokana na fitna ya kaburi, kadhalika na adhabu ya moto, na adhabu ya moto. Rawahu Muslimun. Na kuna maelezo marefu lakini pia akatoa maelezo mazuri hapa Sheikh al-Bassam, Allah amrehemu. Lakini maelezo yote haya tumeshaeleza kwenye munasaba mithili ya munasaba huu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ala janazatin yaqul, atakaposwalia jeneza mwana maiti kwa akisema, Allahumma ighfir lihayyina wa mayyitina, Allahumma ighfir lihayyina wa mayyitina, e Allah msamehe aliyekuwa hai katika sisi, yule aliyekuwa hai katika sisi na aliyekuwa maiti katika sisi, washahidina wa ghaibina, na aliyekuwepo katika sisi na asiyekuwepo pia msamehe, waswaghirina wa kabirina, na mkubwa wetu na mdogo wetu, maana mdogo na mkubwa wasamehe wote, wadhakarina wa unthana, na mwanaume katika sisi na mwanamke katika sisi. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam, e Allah, yoyote utakayempa uhai katika sisi basi mpe uhai akiwepo juu ya dini ya Kiislamu. Waman tawaffaitahu minna fatawaffahu ala aliman, na yoyote utakayemfisha katika sisi mfishe hali yako ipo juu ya imani. Allahumma la tahrimna ajrahu, ewe Allah usitunyime sisi malipo yake huyu maiti, usitunyime sisi malipo yake, ajrahu ay ajra almayit. Wala tudillana ba'dahu, imekuja katika riwaya wala tuftinna ba'dahu, na wala usitufitinishe baada yake yeye. Hapa imekuja wala usitupoteze baada yake yeye. Rawahu Muslimun wal arba'a. Na kuna maelezo mazuri, lakini Ibn Uthaymeen akataja kwamba hii inaonyesha kwamba yapasa kwa mtu atakayemswalia mtu amwombee maombi haya mazuri, na awe na mkunjufu, katika maombi yake, na kadhalika wal ilhah, kataja hivyo, na awe mtu asisitize, ya Rabbi msamehe mja wako, ya Rabbi msamehe, kwa sababu kama tutakavyokuja kuona kwenye adau wa dawa insha Allah, kwa maana min anfa'il ad'iya al ilhahu fi du'a, katika dua zilizokuwa na manufaa sana ni mtu kusisitiza. Na kuna hadithi kwamba mtu haachi kuwa yupo katika kheri muda wa kuwa hajafanya haraka. Maana vile kuona kwamba nishaomba alafu da'autu falam yustajab li, yani nimeomba alafu sijajibiwa hivi si hali nzuri hii, kukata tamaa. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kabisa la taqnatu min rahmatillah. Aya zote zinaonyesha kwamba kukata tamaa sio sifa yake Islamu wala sio sifa nzuri. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallam qala, amesema idha sallaitum ala almayyit fa akhlisu lahu duaa, mtakapomsalia maiti basi mtakasieni yeye maombi, sio yani waomba tu kwa sababu ndio dua ya swala, lakini moyoni yabakia tu Rabbi huyu mja wako huyu tie tu shimoni tu atuondokee. Hiyo sio nini, sio sawa. Kama ilivyokuwa haifai kuombea Waislamu maangamivu, na pia rehma haifai kumwombea kafiri ambaye kafajua kafiri wake, sio sawa kwamba Rabbi msamehe mja wako fulani alafu alikufa kafiri, sio sawa. Ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, haifai kuwatakia msamaha sio kwa Uislamu. Na kadhalika Allah akajibu shubha, wa ma kana istighfaru Ibrahima liabihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, Pengine mtu anaweza kusema mbona Ibrahim alimtakia msamaha baba yake na alikuwa si Muislamu? Allah akaelezea istighfari zake ilikuwa ni kweli ahadi ambayo alimwahidi yeye. Ahadi yenyewe ni kuwa kile kitendo cha kwamba alitaka yeye awe mwema. Bali mtume mwenyewe alisema kuhusu Abu Talib, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, nitakutakia msamaha muda wa kuwa sijakukatazwa. Nikikatazwa tu sitokutakia tena msamaha. Kwa hiyo kumtakia msamaha Ibrahim baba yake ilikuwa ni kwa miadi kwamba ukifanya hivi ukiongoka bwana nitaendelea kukutakia maombi ya kheri. Lakini alipoona ndio maana imeendelea, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, alipoona kwamba huyu ni adui wa Allah, hataki tena imani huyu, alijitenga naye. Rawahu Abu Daud wa sahahahu Ibn Hibban. Kadhalika wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Abu Hurairah Allah amridhie, kutoka Mtume sallam amesema, asri'u bil jinaza au bil janaza, fanyeni haraka, harakisheni kwenda kunako nini, kumzika maiti. Amesema ulama hapa ni kule kufanya haraka maandalizi yake, haraka haraka, sababu katika mambo ambayo hayacheleweshwi sheria ya Kiislamu moja wapo ni hili kwamba akifa mtu asicheleweshwe. Masala ya kusema kwamba mpaka aagwe vipi, roho ishatoka, yani mpaka leo mwaga nini, yani mfano eti aagwa. Na Muislamu naye akaa naye sasa hivi ishafikia hatua hizi, naye aaga maiti, yani kwa jinsi ilivyokuwa, yani sisi tuseme kwamba ndo ni huo uigaji au ni kwa sababu ya ujinga, Allahu musta'an. Kadhalika vile vile, fa in taku saliha fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ikiwa huyo mtu ni mwema aliyekufa, jeneza la mtu mwema, basi itakuwa ni khairi ambayo mnamtangulizia yeye kwayo aiendee. Si mwema huyu, mnamtangulizia kwenye khairi. Wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum, na ikiwa ni kinyume na hivyo, basi itakuwa ni shari ambayo mnaitoa kwenye shingo zenu, mharakisheni mumtoe hiyo shari hiyo, si muovu huyo hivyo. Na imethibiti kwamba hadithi ya Anas pia tutakuja kuiona pia kwenye dawa ipo hadithi kwamba jeneza mtu akiwa ni muovu husema ule mtu kadimuni, niharakisheni. Lakini kama ni muovu husema ya wailaha aina yadhhabuna biha, ole wangu umeenda nalo wapi jeneza hawa, maana anapoenda nkubaya. Tutakuja kuona kile kitabu huwa ni katika vitabu vilivyokuwa muhimu sana. Nishaongea narudia tena, ni muhimu sana kile kitabu kwa munasaba haya mabalaa ambayo tuishi nayo sisi vijana, Laiti tungelikuwa na wasaa na tukawa na nini na kuwa tuna kituo sisi, mfano kuna msikiti hivi, ile jambo lahitajia kusomwa na yale manufaa ya pale yaenee kwa jamii, kwa spika kabisa, wafikiwe jamii na zile faida. Faida muhimu sana. Madhara ya madhambi, maasi ya mengi mle yametajwa. Muttafaqun alayhi. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, man shahida aljanaza au man shahida aljinaza hatta yusalla alaiha falahu qiratun, atakayeshuhudia jeneza mpaka litakaposwaliwa, kama yule mtu mpaka atakaposwaliwa atakuwa yeye ana qiratu. Qiratu nini tutaona hapo mbele. Wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani, na atakayeshuhudia mpaka huyo mtu akazikwa, jeneza lenyewe limetoa jeneza, lakini hukusudiwa huyo mtu, sababu jeneza halizikwi, ni mtu. Atakuwa ana qiratu mbili. Qila, pakasema wama alqiratani, na ni zipi hizo qiratu mbili? Qala, mtume akasema mathalul jabalaini au mithlul jabalaini alazhimain, ni mfano wa majabali mawili yaliokuwa makubwa makubwa, malipo makubwa hayo. Walimuslimin, na ana muslim, hata tudha fi lahdi, mpaka litakapowekwa wapi? Kwenye mwanandani, kwenye mwanandani. Haya yote haya maelezo yake yapo wazi wazi kwenye ubora wa haya. Walilbukhari aidan min hadithi Abi Huraira, na ana Imam al-Bukhari vile vile kutoka kwenye hadithi ya nani? Ya Abu Huraira. Abu Huraira Allah amridhie, amesema Mtume, man tabi'a jinazatan au man tabi'a janazatan, man tabi'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban wa kana ma'aha hatta yusalla 'alayha wa yufragha min dafniha fa innahu yarji'u biqiratayn, atakayelishuhudia jeneza, atakayelifuata jeneza la Muislamu hali ya kuwa na imani na malipo Na akawa pamoja na hilo jeneza mpaka likaswaliwa, mpaka pakamalizwa kuzikwa huyo mtu. Huyo hurejea yeye kwake akiwa na qiratu mbili. Sasa pakasemwa kullu qiratin mithlu jabali Uhud, kila qirati moja ni mfano wa mlima Uhud, mlima mkubwa sana. Wa an Salim an abihi radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Salim. Na huyu Salim jina lake yeye ni Salim ibn Abdullah ibn Umar, ni mjukuu wa Umar huyu. Kwa hiyo mwanae Abdullah ni mtoto wa Ibn Umar huyu Salim. An abihi, baba yake hapa, baba yake Salim ambaye ni Ibn Umar, baba yake Ibn Umar ambaye ni Umar radhiyallahu anhum, annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa hum yamshuna amama al-janaza, kwamba yeye alimuona Mtume na Abu Bakar na Umar wakiwa wanatembea, aliyakuwa wanatembea mbele ya jeneza. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban wa a'allahu an-Nasa'i wa ta'ifatun bil irsal. Lakini pamoja na yanayotokea ndani ya haya maelezo, Ibn Uthaymeen akasema kwamba hili jambo al-amru wasi'a, jambo ni pana, kwa maana ukitaka jeneza laenda wewe kuwa mbele, kuwa nyuma, kuwa kushoto, kulia, yeye akasema hivyo, jambo ni pana. Wa an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, kutoka Ummu Atiya Allah mridhi amesema, nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tulikatazwa sisi kulifata jeneza lakini hatukutiliwa mkazo ile jambo, halikutiliwa mkazo ile katazo. Lakini pia kwenye hili kuna maelezo hapa ya Sheikh al-Bassam kuwa ili jambo laonesha uharamu wa wanawake kufuata jeneza, uharamu wa wanawake kupeleka jeneza nao wakajitia uzikaji, kama ilivyokuwa sasa hivi kwamba nilitumiwa makta ya video wanawake wamebeba jeneza, wamebeba kabisa, sio kwenda kwamba labda enda kuzika tu kule ikawa fuata nyuma, wamebeba kabisa, huku watoka na huku wanaimba wenyewe hajigeria. Wallahu almusta'an. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka Abu Sa'id Allah amridhie kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha raaitumul janazata faqumu, mtakapoliona jeneza simameni. Faman tabi'aha fala yajlis hatta tuda, sasa yule ambaye atalifata jeneza asikae mpaka litakapowekwa chini, litakapowekwa chini. Haya ni mafundisho na kuna maelezo ya ulama kuhusu, lakini hadithi ipo wazi. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Ishaqa anna Abdullah ibn Yazid radiyallahu anhu adkhala almayyita min qibali rijlai alqabri wa qala hadha min as-sunnah, kwamba mtu kwamba kutoka Abu Ishaqa kwamba hakika Abdullah ibn Yazid alimuingiza maiti kwenye kaburi kwenye zile pande mbili, miguu miwili, kwa maana kule upande wa mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho wa kaburi, alimuingiza mtu kwenye kaburi kwa mfumo ule, mwanzo na mwisho. Na akasema waqala hadha min as-sunna, akasema kwamba hii ni katika sunna. Akhrajahu Abu Dawud. Na katika mambo ambayo yameenea na sio sawa ni kuwa muadhamu ya watu sasa hivi tukienda makaburini, akiwa maiti kule ndo ikiwa sawa kama ni kuwekewa mbao afunikwa, ile jambo ni khilafu sunna. Kama mtu ni mwanaume lile jambo si wala sawa, labda kama ni mwanamke, wala wamesema akiwa ni mwanamke mnaweza mkafunika, kwa sababu pamoja na kwamba kavikwa sanda, lakini mwanamke ni mwanamke, kwa mnaweza mkamfunika. Na wale wanaoshuka pale chini katika maharimu zake wale, kwa hiyo kuna stara kwake. Lakini mwanaume una haja gani na mziba nini sasa hivi kabisa? Azibu mpaka yani wale wanaoziba pia wajipakatia kupepea. Sasa washaziba, watia joto wale watu watawaambia tupepeeni na mengineo mengi. Akhrajahu Abu Dawud. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhie, qala, amesema idha wada'tum mautakum fil qubur faqulu, mtakapoweka maiti wenu wale wafu wenu kwenye kaburi semeni bismillahi wa ala millati rasulillah. Na imekuja katika riwaya bismillahi wa billah wa ala millati rasulillah. Hadithi hii kwa maana anamuweka huyu maiti kwenye la Allah na juu ya mila, mila kwa maana ya dini, mila ina maana dini hapa, dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa kuna khilafu na kuna bid'a ambayo hutokea. Hii dua hupigwa kelele, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bismillahi wa ala sallallahu, ile khilafu sunna. Ile jambo atakiwa aliseme anayeshuka yule tu, nyi wajua husu nini?
Kasema idha wada'tum mautakum, wanaomweka maiti pale nani? Ni sisi waliokuwa juu wale chini? Waliokuwa chini wale. Na pia hivyo hivyo wengine nao wakajitia mbwembwe pale, ala nabiikum Muhammad, nabiikum tena. Bali ndio niliwatajia tu mimi nilishangaa kwa maana takbiri makaburini, takbir.